Gangana Info Channel, subscribe now.
Tunapata nafasi ya kuongea na Mohamed Hussein Mmachinga, mtu mwenye rekodi yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mmoja goli 26. Mpaka leo haijawahi kutokea hiyo. Unafikiri itatokea mbeleni kwenye maisha haya ya soka tunayoishi?
Mimi nasema kama jinsi gani wachezaji watavyokuwa wanapeana sapoti ndani ya uwanja, na kweli yule ambaye mtu anampa sapoti ya kufanya vile vitu ambavyo anatakiwa avunje rekodi anavifanya sahihi, basi inawezekana kitu kama hicho
Kutokuwa na ushirikiano kwenye timu, kutokumtengea mtu amalizie hizo rekodi nini, inaweza kusababisha rekodi zisifikiwe kwa mmoja mmoja peke yako hautaweza bila shaka.
kweli. Yani unajua siku zote wanasema mkiwa kitu kimoja mnaweza mkafanikiwa mbele ya safari, mkawa mmefanikiwa vitu vyote vizuri, lakini ikiwa kila mtu anafanya kitu binafsi hamwezi kufanikiwa hata siku moja katika group.
John Bocco amefikisha goli 100 na haya kwenye ulimwengu wa soka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unamzungumziaje striker yule?
Mimi namzungumzia kwa sababu kwanza ni mzawa, alafu kama kafikisha goli 100 na kwa kweli bado na mimi nampa nafasi kubwa ya kuweza kuvunja rekodi yangu ambayo mimi rekodi yangu kwa ujumla nina goli 151 ambazo yeye anatakiwa apiganie azivuke hizo, afu atengeneze rekodi ya msimu mmoja kwa goli 26 au 27, 28. Inakuwa kweli atakuwa amefanya vitu vizuri, na mimi nitakuwa nafurahia sana kwa mzawa anafanya kitu kama kile cha kunipiku mimi na yeye akawa mfungaji bora.
Wapo watu waliostaafu soka ikiwa klabu zao bado zinawahitaji. Kwako ilikuwaje? Uliamua tu ama ulistaafishwa kwamba umechokwa?
Unajua siku zote sisi wa Tanzania tunaanza mpira tukiwa wadogo. Kwa hiyo unafika umri fulani wale wapenzi wameshakuzoea wewe kama mchezaji wao. Ah, huyo mzee, huyo mzee. Kwa hiyo kitu kama kile wewe kinakutoa kwenye mchezo na morali unashuka. Kwa hiyo ukiona kama vitu kama vile unasema kwa nini mimi nipigiwe kelele? Acha mimi nipumzike, watu wengine waendelee. Lakini kuna watu wamestaafu mpira kabla ya umri wao wa kustaafu mpira.
Wewe ni mmoja wapo.
Nikiwa kama mimi, unajua mimi naondoka katika mpira kwenye mpira wa ushindani, lakini bado nilikuwa na uwezo wa kucheza kwenye labda miaka miwili au mitatu mingine, lakini kutokana na maneno ya watu washabiki wanasema hivi, wapenzi wanasema hivi, unaona ya nini upate disturbance yote. Nashukuru Mungu anakusaidia, unapata riziki ya kula, watoto wanakula, watoto wanaenda shule, bado kuna kitu labda kinakuingizia, unaona basi acha mimi niondoke kwenye mpira nipumzike, wacheze wengine.
Striker gani sasa hivi anakufurahisha sana? Pengine anakukumbusha enzi zako wakati unacheza?
Mimi nasema bado, najua ligi ni ndefu, ligi ya Tanzania, lakini bado kuna watu kidogo unawaona wanakuja wanafanya vile vitu muhimu ambavyo striker kama striker anatakiwa avifanye. Kuna mimi nasema, mnasema Kagere mzee, lakini Kagere bado ana survive na unaona kabisa yule mtu anataka kitu fulani. Kwa hiyo wampe nafasi, wasi ile yani wanasema wanamkatisha tamaa, mzee nini, lakini kwa kweli yule mtu anajua nini anachokifanya.
Kagere matata umekubali.
Ya, alafu bado kuna watu wamekuja kwenye timu ya Yanga mastreka, unaona kabisa wanakuja, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo labda vina confuse kwenye vichwa vyao au la kwenye uchezaji, lakini kama wakitulia wakiendelea kucheza, namuona kama yule Yakubu kweli amekuja, lakini alikuwa afanye vizuri, lakini siku hadi siku namuona anabadilika na anafanya vile vitu vya striker.
Kama kina nani pale Yanga?
Striker siku zote anatakiwa ufunge goli na nyavu icheze. Na yule Yakubu unaona kabisa fighting yake, unaona kabisa anahakikisha, hahakikishi kwa macho, anahakikisha kwa vitendo. Anapiga, anafuatilia ile bounce. Sasa striker kama huyu hatari unajua. Na bado kama akiendelea siku hadi siku nadhani yule atakuwa mbadala wa Tambwe.
Tambwe, umenikumbusha Tambwe matata kabisa. Mohamed Hussein Mmachinga, tunashukuru sana na kila laheri brother.
Nashukuru sana.
Tumekuona una afya njema hapo.
Mimi namshukuru Mungu, unaridhika na kidogo unachokipata.
Ndio muda wa kitambi kuachiwa sasa, ndio muda wake.
Ala, inshallah.
Gangana Info Channel, subscribe now.